Bimdada Tanasha Donna, bimdada ambaye sasa hivi ndio mtu ambaye anamfanya Diamond Platnumz kuzidi kufurahi ama kufurahia mapenzi. Bimdada ambaye tangia mwaka jana amekuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na Diamond, lakini pia huku akisherehekea kupata mtoto mmoja, mtoto ambaye sasa hivi amekuwa ni mtoto ambaye anazungumziwa sana kwa mitandao ya kijamii, mtoto wake ambaye hadi sasa hivi ana miezi kama 4 5. Watu wengi wameweza kumfahamu Tanasha Donna kupitia Diamond na hivyo tunaweza kusema kwamba Diamond na bimdada Tanasha Donna wanaweza kaishi kwa muda mrefu sana kwa sababu wanaonekana ni watu ambao wanapendana sana. Sasa bimdada Tanasha Donna amezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya picha ambazo amekuwa akiposti sana kwenye mtandao wa Instagram. Na bimdada huyo ameposti picha mbalimbali ambazo ameonekana tu amevaa mavazi fulani hivi ya kiarusha arusha fulani kwa jinsi ambavyo anaonekana, yani nguo kubwa kubwa, amekula suruali na shati kubwa hivi. Kwa hiyo hizo picha ambazo bimdada huyo ameweza kuziposti, watu wengi wamezidi kuongea kwamba bwana Diamond amshauri mpenzi wake, amekuwa akivaa vitu ambavyo havieleweki eleweki, yani vitu ambavyo havipendezi, yani kwa mwanamke kuvaa. Na ukiangalia kwamba Diamond anapendeza sana, lakini bimdada huyo ameonekana ni amekuwa ni ana lifestyle yake, yani kwamba kwenye fashion ni yuko, yani yuko tofauti sana na Diamond. Na hivyo watu wengi wamejaribu kumshauri Diamond aweze kumshauri mpenzi wake Tanasha Donna azidi ajaribu kubadilisha muonekano wake. Muonekano wake sasa hivi umekuwa ni tofauti kabisa, yani anajifanya kama mtu ambaye wa mbele sana, yani kabisa ni kama gangster sana hivi, naweza kusema hivyo kwa sababu watu wamejaribu kumjadili sana bimdada huyo na kumshauri kwamba abadilishe lifestyle yake, yani mavazi yake azidi kuvaa yale ambayo yanamweka kuonekana mzuri, mrembo, lakini pia anaonekana ni mtu ambaye hata ukizungumzia kwamba ana mahusiano na Diamond basi utasema kweli, kwa sababu Diamond amekuwa mtu ambaye anazingatia sana kwenye mavazi. Kwa hiyo inapotokea hivi kwamba mpenzi wake anavaa vitu ambavyo havieleweki, watu wanajaribu kumshauri kwamba akae naye amdesignie vitu ambavyo vitampendeza, awe kama wanawake wengine ambavyo wanavaa. Lakini ukimzungumzia Tanasha Donna tangia mwaka 2019 ameingia, amekuwa ni mtu ambaye posti sana picha design hizi, na watu wengi wamejaribu kumshauri kwamba kwa nini unafanya hivyo, kwa nini usivae nguo ambazo zinaeleweka. Lakini ukiangalia hata picha zake anaweza kama amevaa hata jeans ambayo imechanika ina kacha nyingi, alafu ana bali. Kwa hiyo watu wamejaribu kumshauri kwamba ajaribu kumtengenezea mazingira fulani hivi. Na hata ukiangalia kwenye ile show ya Kigoma, bimdada huyu alikuja, alipanda pale jukwani, alikuwa amevaa koti fulani hivi kubwa ambalo linafika hadi miguuni. Koti ambalo watu wengi walijadili sana kwamba kwa nini alivaa vile, kwa nini Diamond amekuwa amshauri mpenzi wake kwamba asivae hivyo, avae nguo ambazo zinaeleweka. Lakini kwa bimdada Tanasha Donna ameonekana kwamba ni mtu fulani hivi gangster, yani kwamba aele, yani ajali sana kwenye mavazi kwamba ataonekanaje, yani anavaa kile ambacho amekipenda ama anaona kwake yeye kiko sahihi. Na hivyo naweza kusema kwamba bimdada huyu ameonekana ni wa tofauti kabisa. Hata ukiangalia kwenye mtandao wa Instagram sio mtu wa kuposti vijembe vijembe kwa watu, ni mtu ambaye yuko na maisha yake peke yake, maisha ambayo hayahusiani na mtu yoyote, kwamba labda kumsema kama vile ambavyo tulizoea kwa bimdada Zari, kwamba Zari bwana alikuwa akizungumza sana maneno mengi na kubishana na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Na hivyo kwa bimdada Tanasha Donna sio mtu wa kuzungumza sana kwenye mitandao ya kijamii, yani yeye ni mtu ambaye amekaa zake, ana habari na mtu, anakula maisha na enjoy na mtoto wake Naseeb Junior, huku akifurahia penzi la Diamond. So sio mtu wa kukaa kuanza kujibishana kwamba wale ambao wanamsema kwamba vibaya kwamba apendezi anavovaa akawajibu wala nini, yani yeye yuko fresh kabisa, ana habari na mtu yoyote na anazidi kuenjoy maisha, anazidi kuenjoy mapenzi yake na Diamond, lakini pia anaenjoy kuwa Tanzania, sababu Diamond sasa hivi amemhamisha Tanasha Donna kule Kenya. Tanasha sasa hivi anaishi Tanzania, yani kwamba anaamka Tanzania, analala Tanzania, na kula Tanzania, yani kila kitu Yuko Tanzania. Hii ilikuwa ni ngumu sana kwa bimdada Zari the Boss Lady, ndio ilipelekea kuachana kwake, kwa sababu Zari alikataa kabisa kuishi Tanzania kama hivi ambavyo anafanya Tanasha Donna kwamba asubuhi yuko nyumbani, yani kesho kutwa yuko hapa hapa tu, mwezi mzima yuko Tanzania. Bimdada Tanasha Donna ameonekana ni mtu ambaye ameweza kukubali kile ambacho Diamond anakitaka, lakini Zari aligoma kabisa kutaka kile ambacho alikuwa anakitaka Diamond kwamba ahamie kabisa Tanzania, ni maisha yao yawe hapa hapa Tanzania. Diamond alimwambia hivyo Zari, lakini Zari akamwambia kwamba yeye hawezi, yeye maisha yake yako South Africa. Kwa hiyo kama anaweza basi Diamond ahame hapa ahamie kule. Diamond kwa upande wake akaona sio sawa kabisa kwamba mishemishe nyingi ambazo anazifanya ziko hapa Tanzania, kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kuhama kwenda kule South Africa. Akaona kabisa kwamba basi kama vipi kila mtu afanye vyake, kama utakubali kuishi hapa Tanzania basi penzi letu litaendelea, lakini kama utashindwa basi ndo itakuwa basi tena. Kwa hiyo Tanasha Donna sasa hivi ameamua kabisa kuhama kule Kenya na ameamua kukaa hapa Tanzania, yani fresh kabisa, ana shida na ana enjoy maisha yake. Na ukiangalia hata kwenye mtandao wa Instagram anapost picha fulani hizi, picha fulani ambazo anakula bata akijisikia kwamba kutoka nje kupunga upepo fresh kabisa, yani ana habari na mtu, yani ana mazungumzo mengi. Ndio maana hata ukienda kuangalia kwenye peji yake sio mtu wa kuposti kila siku, yani inaweza kapita hata siku tatu siku nne hajaposti kitu, kwake yeye haina shida na awazi kwamba mafansi wake ama followers wake watakuwa wamemiss kiasi gani. Kwa hiyo anaposti vile ambavyo anajisikia mwenyewe kwamba akijisikia wiki mbili hajaposti anaona fresh kabisa, awazi. Lakini kwa bimdada Zari alikuwa ilikuwa ni noma sana, yani kwamba siku ipite kabla kama hajaposti picha tano basi hiyo sio Zari the Boss Lady, itakuwa ni mtu mwingine. Lakini kwa bimdada Tanasha Donna ni mtu ambaye ame relax, ana shida kabisa, yani hawazi kwamba sijaposti picha kwenye mtandao wa Instagram ama sijafanya hivi, yani yuko fresh kabisa, hawazi vitu kama hivyo. Lakini ukimzungumzia Zari basi alikuwa ni mtu ambaye anajibishana na watu wengi, alikuwa na mambo mengi, alikuwa yani anawaza kabisa kwenye anawaza mitandao ya jamii tu muda wote. Kwa ni vitu ambavyo bimdada Tanasha Donna ameweza kuvitimiza, na Diamond ameona kabisa ndo mke ambaye anafaa, yani mtu ambaye anafaa kuishi naye milele daima. Ndio maana Diamond amekuwa akimzungumzia sana Donna kwamba yeye na Tanasha basi ni watu ambao wanapendana kweli, lakini pia Diamond anampenda sana Tanasha Donna kwa sababu ya hizi ambazo nimeweza kukuambia kwamba Tanasha Donna ndo mwanamke ambaye ameweza kukubali kuishi Tanzania bila kuwaza kwamba mishemishe zake ndugu zake wako mbali, ameamua kabisa kuishi hapa hapa na mpenzi wake Diamond, na hivyo tunaweza kusema kwamba hii ndo dalili ya kwamba Diamond na Tanasha Donna wanaweza kaishi miaka mingi, wanaweza kufunga hata harusi kwa sababu ni watu ambao wamekutana alafu wanaelewana. Ukiangalia Tanasha Donna ni msichana mdogo tu, lakini Diamond pia sio mkubwa sana kwa Tanasha Donna. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanana, ni watu ambao hawana shida kabisa kwamba Diamond anafanya kitu gani, lakini Tanasha Donna anazidi kuvumilia sababu anajua changamoto za kuwa star, kwamba star anakuwa na watu wengi ambao wanamshobokea, hasa wanawake wanakuwa kim-DM sana, wakiwa wanatamani sana kuwa kwenye mahusiano na Diamond. Kwa hiyo yeye anajua zile changamoto, lakini hivyo anazidi kuvumilia. Na kama hapa katikati kwenye mitandao ya kijamii imekuwa na story nyingi kuhusiana na Diamond kwamba ana date na mwanamke ambaye anafahamika kama Rose. Watu wanazungumza sana kwamba Diamond ameanzisha penzi jipya na bimdada huyo ambaye anafahamika kwa jina la Rose, lakini bimdada Tanasha Donna ameonekana kuwa ni mtu ambaye ajali kabisa yale maneno ambayo watu wanakuwa wanakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii. So hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kusanua. Cha kufanya ni kuendelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Na cha comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrendi, lakini pia endelea kuwa karibu na YouTube channel yetu uzidi kuendelea kupata update zaidi na zaidi. So